Sheria mkipitisha.
Ukanda wa pwani hasa katika kaunti za Kwale, Kilifi na Taita Taveta zimetajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha mpunga kwa ajili ya chakula na biashara. Aidha, changamoto kama mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa vifaa ni baadhi tu ya sababu ambazo watafiti wamezinakili. Kulingana na shirika la KALRO, taifa kwa sasa linazalisha tani 880,000 kulinganishwa na tani 1,103,000 zinazohitajika humu nchini kila mwaka. Mwandishi wetu Hezron Kimari anaangazia mbinu zilizowekwa na serikali kusaidia wakulima kuongeza zao hilo huko pwani.
Kilimo cha mpunga eneo la Pwani bado kinakumbwa na changamoto nyingi kama vile vifaa, mabadiliko ya tabia nchi na kutozingatia mbinu za kisasa za kilimo kwa wakulima, hasa kaunti ya Kilifi, Kwale na Taita Taveta. Licha ya uwezo wao mkubwa wa kuzalisha zao hilo, hali ambayo imeathiri sana utoshelevu wa chakula nchini kwa ujumla.
Tuko na changamoto kama nchi kwa sababu ile mpunga tunakuza is 23%. Tunakuza tani 280,000, 280,000 metric tons per year. Lakini kija ile tunatumia ama ile tunakula kwa mwaka ni 1,103,000 metric tons.
Wakulima katika kaunti hizi, wengi wao wakiwa kina mama, wamezingatia kilimo cha mpunga, lakini changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa vifaa vya kupanda na kuvuna pia kuongeza thamani zao hilo imedidimiza ndoto zao.
Kulima twaupenda na mafunzo tumepata yameturidhisha, lakini changamoto ni kwamba wakati wa mavuno, kwanza wakati wa kukitia kupandikiza mpunga, kuna vijidudu vingi ndani ya yale maji. Saa nyingine vile vidudu vya kupanda kwenye mwili bila kujijua, vya kuingia mpaka ndani pia vya kufinya. Alafu sasa wakati wa kulinda ndege pia huwa ni shida.
Hasa mzazi kama we una bwana, unapata kuhangaika na hicho kilimo ndo kinakusevu. Vikundi vyenyewe vimekufa kwa sababu ya kilimo. Sasa twataka mashine, hatuna mashine, twatwanga vile vile, tunaumia mikono. Hata saa ingine twaumia kifua, tuwa huo shambani tena watwanga mwenyewe. Hiyo pia ni shida.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba mbegu hii ambayo wametuletea mbegu Komboka inafanya vizuri kuliko Sigae, maana inazaa kwa wingi, sio kama ile yetu inazaa kwa pamoja na inakauka kwa pamoja kuliko hiyo mbegu yetu ya Sigae ambayo hata sasa hivi ukiangalia nyingine ndio zinaanza kutoa maua.
Kitambo tulikuwa tunajua kuanzia mwezi wa 3 mvua inaanza kuja. Siku hizi inaweza chelewa hadi mwezi wa 4, mwezi wa 5, na hiyo inakuwa changamoto kwa wakulima kupanga shughuli zao za shamba. Hali ya joto pia vile imepanda siku hizi imesababisha magonjwa ni mengi sana kwa mimea.
Hata hivyo, watafiti wa mchele kutoka shirika la KALRO wakishirikiana na shirika la Kopia wameanzisha juhudi za kufunza wakulima wa mpunga katika kaunti hizi mbinu za kisasa za kilimo na kuwapa mbegu kama njia ya kuimarisha zao hilo, ambapo hadi sasa tayari wakulima 300 wamefaidika.
Yeah, we installed two different the plot, farmers practice and our good agricultural practice plots. As you can see here, there is quite difference. In farmers practice, there is a lot of weeds. Also, rice growth is very poor. However, in our good agricultural practice plant, you can see the seedling growth is very uniform or produce high tiller.
The objective is also to give them the knowledge that there are certain activities that they can mechanize. And some of them is the land preparation using the walking tractors or the hydrotillers, the direct seeding machine, the low weeders.
Wakulima wakishikilia mafundisho haya na kuwafuatilia, tutaona kwamba maisha yetu yatabadilika.
Ni matumaini ya watafiti hawa kwamba wakulima wa pwani watazingatia mafunzo waliopata ili kufanikisha utoshelevu wa chakula nchini. Aidha, wito umetolewa kwa serikali na mashirika kuwasaidia wakulima hawa kupata mtambo wa kukoboa mpunga na vifaa vya kulima. Hezron Kimari, KTN, Vanga, Lungalunga.
Naam, katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeendelea.